Pamoja daima.
Nikupongeze sana Kamishna Jenerali, tangu Mwenyezi Mungu ilipompendeza kuingia kwenye kitengo hiko, tumeona matukio makubwa sana. Tumeona mashehena ya mizigo ya mabangi yanakamatwa, madawa makubwa ya kuharibu yanakamatwa kwa namna mbalimbali. Sisi tunaona hamasa, japokuwa tatizo lipo, lakini kiujumla hali iliyopo sasa hivi sio kama tulivyotoka. Zamani ukitoka ukiingia mtaani wa pili unasikia oya oya, ujue kidogo hii signal sio sahihi. Lakini kipindi hiki hawa watu haukutani nao sana, wamepungua, ikiwa na maana kazi kubwa imefanyika. Lakini viongozi, kuna eneo ambalo labda kwa kumalizia zaidi kwenye upande wa bangi. Bangi, na hata jana kwenye mitandao habari imekuja inatuchanganya, wanasema eti bangi inasaidia tena na corona. Sasa kamishna, tusipoingia hapa na sisi tukazungumza kwa haraka, tunaweza tukajikuta watu wetu huko kabla ya kuletwa hospitalini amekula bangi, alafu namwambia imekuwaje na corona, ila nimeona kwenye mtandao kwamba ukipiga hii inakusaidia kuua kirusi cha Omicron. Sasa tuombe kabisa kwamba watu wasisikie uzushi. Mimi nimechanganya, nimekuta watu kwenye mtandao wanafurahia, wanasema afadhali dawa hii imepita. Sasa sijajua hawa watu ni wapotoshaji, kamishna, wanaweza wakatuharibia kizazi.
Niwaambie Watanzania wote mahala pote walipo kwamba huu ni uvumi na hizo ni taarifa za mitandaoni, na zaidi hizo taarifa zisichukuliwe kama ni taarifa rasmi, kwa sababu ni taarifa potofu ambazo zinaweza sasa zikafifisha jitihada zinazofanywa na mamlaka katika kupambana na dawa za kulevya. Ieleweke wazi kabisa kama pale itakapokuwa imegundulika kwamba bangi inatumika katika kupambana na dawa za kulevya, basi zipo mamlaka ambazo zitathibitisha, ambazo mamlaka zinahusiana na mambo ya dawa zitatoa taarifa rasmi ambayo itakuwa inaeleza wazi kwamba pengine upo uhusiano kati ya bangi na mapambano dhidi ya uviko. Lakini kwa sababu suala la bangi bado kwetu sisi ni zao haramu, hatuwezi tukafika sehemu ambayo tutaliruhusu kirahisi rahisi liweze kutumika katika masuala mazima na kupambana na dawa za uviko. Sasa la msingi ni hilo kwamba lazima ufanyike utaratibu ambao zaidi utawahusisha watafiti, lakini pia na vyombo vingine vyote vya dola katika suala zima la kuhakikisha ya kwamba ni kwa namna gani bangi inaweza ikaruhusiwa katika matibabu. Kwa hiyo ni swala ambalo ni mtambuka, sio swala la kuchukuliwa kirahisi na haraka haraka namna hiyo, kwa sababu hatuwezi tukahalalisha bangi kwa sababu tuko na swala ya magonjwa. Hapana, lazima taratibu zote ziweze kufuatwa, na pale ambapo sasa serikali itakapoona kuna umuhimu pengine wa bangi kuwa kutumika, lakini lazima tuangalie sheria mama inasema nini kuhusiana na swala la bangi. Kwa hiyo sio swala la kwamba labda mamlaka itaamua au vinginevyo, ni mpaka mamlaka zote zijiridhishe na sheria ibadilishwe, pengine ndipo hapo bangi itakapotumika. Lakini la msingi ni hilo kwamba ikumbukwe wazi kwamba bangi bado ni haramu na wala haihalalishi kitu chochote kuweza kutumiwa hapa nchini. Kwa hiyo mtu yeyote atakayekamatwa na bangi akifanya shughuli yoyote inayohusiana na bangi, sisi tutamchukulia kama ni mhalifu na atachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria zetu.
Na sisi hapa tunapambana sana madawa ya kulevya hususan bangi. Unajua ukanda huu nadhani kwenu nyie ni ukanda ambao kwa kweli tumeathirika na hilo zao la bangi, na tuna vipenyo vingi sana katika mkoa wetu wa Mwanza. Kwa hiyo sisi tunakuwa tuko katika hali ambayo tunahitaji sana msaada wenu ili tuweze kupambana na hili janga. Maathari ya madawa ya kulevya ni kubwa, hususan katika kundi la vijana, inapelekea kupoteza nguvu kazi, lakini pia inasaidia au inaongeza maambukizi ya ukimwi, ya magonjwa mbalimbali hususan ukimwi. Kwa hiyo kusema kweli, hata na uhalifu kwa wenzetu polisi mara kwa mara wamekuwa wanapambana na wahalifu ambao wametumia yale madawa na wamefanya vitendo vya kihalifu. Kwa hiyo athari zake ni kubwa sana kwenye jamii. Kwa hiyo sisi tunapowaona mnakuja mnashirikiana na vyombo vyetu, tunawashukuru sana kwa jitihada hizo.
BMG pamoja daima.